Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyoelezea kwenye ile nyingine iliyotangulia, the same case hapa. Hapa pana matatizo mawili. Kuna matatizo ya ardhi kwanza, kuna na matatizo ya nyumba iliyoko juu ya hii ardhi. Kwa hivyo kunatakikana kwanza hii ardhi amilikishiwe huyu mama. Kwa hivyo apili yetu kwa Al-Khair Foundation, kwa African Relief, kwa Al-Muntada Al-Islami, tunafanya appeal waweze kuwanunulia hizi ardhi hawa kina mama. Wakisha kuwanunulia, na hatua ya pili ni wawajengee shelter inayofaa kuishi mwanadamu. Mkitizama background ya hizi shelter ni mambo ya kuhuzunisha kwamba katika karni hii ambao watu wamefika mbali katika utamaduni, mtu aweze kuishi katika shelter kama hii ni jambo la kuhuzunisha, na huyu anaishi hapa ni Muislamu. Nidai ila jamii almuassasat alinsaniya fi alam alislami. هنا نفس المشكلة للأسرة الماضية. هنا مشكلة القطعة الأرض ليس ملك لها، فهي تحتاج أولا أن تملك هذه القطعة، وهذه القطعة تباع تقريبا ب6,000 دولار أمريكي. ثانيا، بعد شراء قطعة الأرض نحتاج أن تبنى لها سكنا تليق بالإنسان، تليق بمكان يستطيع أن يعيش الإنسان. مؤسسة الفقراء والمساكين زكوا هذا المشروع، زكت هذا المشروع لأنهم جاءوا وحضروا وبحثوا ودققوا وعرفوا حقيقة الأمر. فهذا نداء إلى كل محسن يحس الإنسانية، الأخوة الإيمانية، ليقوموا بدورهم في شراء هذه القطعة مع بناء السكن عليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum. We are in a part of Lamu that is so disheartening. And as you can see, these houses here, the occupants of these houses are Muslims. And there's two problems here. Number one, they don't own the land. Number two, the houses are very inhabitable. So Al-Masakin wal Fuqara, as the organization, we are recommending for two things. Number one, that we get well-wishers who can help buy this land at 600,000. And number two, to get well-wishers who can help construct at least, decent houses for this family. For Muslim families living like this in this age today is, subhanallah, it's something that is, it's emotional. Eh? So if you have anything that you have to help these families, please let's come together so that we can help a person, a Muslim, a human being to at least live decently. And if you help a Muslim today, hoping that tomorrow, inshallah, Allah will help you. Biidhnillah, unaweza.
So mine is to encourage, especially those in the corporate side, the businesses, Muslim millionaires and billionaires, in your CSR project that you do, please set aside some little funds. 600,000 is a very little amount for most of the manufacturers and Muslim billionaires. So set aside just 600,000 to buy land of our fellow Muslim sister to uphold their dignity here. In this era where we said we are growing, and this is what we have, people are living in this condition is really, really, really bad. So our fellow Muslim brothers and sisters, please donate something and let us help our fellow Muslims live a very good and happy, decent life. Helping this home is not just helping one woman, but helping a family with children, and these children will forever be praying and remembering for you. So this is a good sadaqah, and we encourage all our fellow Muslims to support Al-Fuqara al-Masakin in this project, inshallah.
I want to add something. Wale, hii ni special, hii clip ni special kwa wale wanaochangia chakula kwa mafukara na masakin. Tunaposema ni fukara na masakin, watu wanafikiria ni watu somehow pengine wana hata pahali pazuri pa kuishi. Angalieni Alfuqara wal Masakin, taasisi Alfuqara na Masakin, wale watu wanaowapa futari katika Ramadhani ni watu wenye kuishi sehemu kama hizi. Kwa hivyo utaona ule ukweli wa kuwa Alfuqara wal Masakin hawakukaa kwenye majumba kule Lamu kule wakawaganyizia watu ambao wana nafasi zao na nini. Wamekuja mpaka huko mashinani wakawapata wale ambao ni wahitaji kikweli, kama hivi mnavyoona. Hii hali ya nyumba yenyewe inatosha kukupa wewe message kwamba mimi sijiwezi. Yaani hii nyumba yenyewe pasina kuzungumza na mwenye nyumba, pasina kufanya maneno mazungumzo mengi, hii background ya kuiona hii nyumba inatosha kukuonesha kwamba hawa watu hali zao ni dhaifu. Jameni Waislamu katika Kenya, jameni Waislamu katika ulimwengu, wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili walioko diaspora, kwa hisani zetu tujeni pamoja, tushikane mikono pamoja na taasisi Alfuqara wal Masakin kuwasaidia watu kama hawa. Wajazakumullahu khair.
Shukran management. Kama management, mimi nataka niwapeleke raundi muone mazingira na environment ya watu hapa wanapoishi. Alfuqara wal Masakin washacheza pati yao, washacheza pati yao yani wanawapa iftar na ni iftar kidogo, na mimi nategemea nyinyi mtawapa kingi zaidi. Waoneshe mazingira mwanzo, ukiingia getini wapambana na donki huyo mpunda, cheki mattress na mazingira watu wanayoishi. Na wapeleka raundi, nifuateni kameramani, nawazungusha tu kidogo mupate kuona. Umeona mazingira hapa wapi mama? Hapa ni jikoni. Umeona mazingira ya jikoni? Management kama management naingia paka ndani, majiwe matatu. Umeona hapa ni jikoni, bado tutawazungusha mupate kuona environment. Tunataka tu usaidizi kutoka kwenu. Umeona mazingira huku wapi hodi? Haya, bismillah management. Umeona environment? Karibuni, karibuni. Umeona mazingira watu wanayoishi? Si umeona mazingira ya watu wanayoishi? So support yenu inshallah, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawajazi khair. Hii ploti ni shilingi 600,000. So tutahakikisha mwanzo mtu amepata ploti yake, na hii hatuongei kwa Alfuqara wal Masakin peke yake, tuongelelea organization zote zenye mwaweza mufanye. Kama sisi tumejitahidi Alfuqara wal Masakin, tumekuja kutembea mpaka hapa, tumejitahidi iftari yetu yoyote, yani ndogo tulichojaliwa kuwapa. So na walilia na nyinyi mlioko mitandaoni, hichi ni kitu mwaweza, ni jambo dogo sana. Inshallah wabillahi taufiki, nishaonyesha raundi, so kilichobakia ni kwenu na taraza kutoka kwa Mola wenu. Bismillah
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitu ambacho tuwaomba wafadhili, tuwaomba sana, ikiwa mmejitokeza wataka kufanya khairi kama hii, pia tuwaomba muje wenyewe.
kabisa,
Hatutaki fitna kuonekana labda sisi tunataka pia kuja. Tunaomba tutawaleta hapa, mulete construction wenu, muwajenge wenyewe, na kama ni kuwanunulia ardhi na kama ni kuwafanyia nyinyi pia mwafanyie wenyewe. Sisi kazi yetu ni kuwaombea watu iftari na mengine yote inshallah, na tutafanya na mengine zaidi inshallah.
inshallah.
Shukran wa jazakallah khair.
Mr. Muhammad, anything?
Ndani ndani
Naam.
Naam, ingia ndani Mr.
ingia ndani.
Muhammad.
Aya, kama mlivyoambiwa na wenzangu walivyozungumza, hali ni kama hii, na sitaongea sana kwa sababu mazingira yenyewe inaonyesha hali ilivyo. Kwa hivyo ikiwa wewe unaona kwamba watu wanapelekewa ambao hawastahiki, la, watu wenyewe ni kama hii, mazingira ndio kama hii. Nyumba ambayo unaishi hakuna feni, hakuna hata dirisha ambalo unaweza kupata ile ventilation, na ni jambo ambalo unaweza kuwahusisha pia kila ambaye atakayekuguswa na hili jambo aweze kufika hapa maeneo, waweze kuwasaidia hawa watu, na ni Waislamu wenzetu. Asanteni sana, na inshallah usaidizi wenu utaweza kutusaidia na kusaidia umma. Asanteni.
Shukran. Kuna room ya pili huko.
Kuna nyingine na nyumba yake sema kabla
Umeona mazingira, uonyeshe environment cameraman. Watu maisha yanavyoishi. Unaona? Hakuna ukuta. Nyasi tuna hakuna dirisha. Sawa? Tuko round tu tunawaonyesha. Haya, bismillah. Welcome to the management. Umeonyesha mazingira. Umeona tena nawaambia hakuna ukuta. Shukran. Management vipi?
Nini? Ameharibikiwa nyumba. Sahihi sahihi.
Ni mimi.
Oh, sawa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.